Kila eneo kuna changamoto zake.
Ndio.
Unapoongelea huku mijini huku, vyumba vya madarasa na viti au madawati ya kukalia watoto ndio kipaumbele.
Kipaumbele
Unapoongelea huko vijijini huko, nyumba za walimu ndio kipaumbele, kwa sababu vyumba vipo vya kutosha, lakini nyumba za kukaa walimu ni shida. Kwa hiyo kila jambo lina umuhimu wake mahala pake.
sawa.
Sawa. Kwa hiyo mkija tukaelezana, na hata mchango wako huo unakuwa tayari umekwenda mahala ambapo tumekubaliana, wewe unayetaka kutusaidia na serikali kwa pamoja, tukaimba wimbo huu moja.
Mmoja.
Kwa hiyo mimi nafurahi sana, umesaidia pia kwenye hiyo masuala ya kuunganisha vikundi vya kina mama, umesaidia kuhusu hiyo greenhouse, nakubali na mie na waunga mkono.
Ndio.
Ni jambo jema sana, kwa sababu pale mnamsaidia yule mwananchi aweze kujitatua au aweze kujikwamua kiuchumi ili aweze kuhudumia familia zake.
Asante sana.
Hilo ni jambo jema sana ambalo litatusaidia sana kuwasaidia wananchi wa wilaya ya Mkuranga. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa wilaya ya Mkuranga niseme karibu sana. Ofisi yangu iko wazi na itasaidiana nanyi. Sawa ndugu zangu, iko tayari kusaidiana na wafadhili wote. Na bahati nzuri, ukiachilia mbali hiyo ya kusaidia wananchi, tuna fursa pia za kuwekeza.
Wow.
Kwa hiyo unaweza ukaongelea hilo, lakini ukawa unahangaika namna ya kupata fursa za kuwekeza.
Good idea. Sawa kabisa.
Kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya kule, au watu wengine ambao wako kule wangeweza kuja kufanya wakiwa hapa wilayani kwetu Mkuranga.
Wanataka kuwekeza Tanzania.
Kwa hiyo sasa hili ni jambo jema tu, karibu sana, unayo nafasi ya kuja. Waambie hao watu waje, unaweza ukaja nao au wao wenyewe wakaja, tukaonana nao tukawaelekeza. Kuna fursa nyingi sana za kuwepo kwa wilaya yetu karibu na Dar es Salaam. Yaani ni rafiki sana kwa uwekezaji na maeneo hayo yapo fursa za utalii, kwa sababu nawe tayari umekuwa champion wa kimataifa.
Ndio.
Kuna fursa nyingi tu, tuna fukwe nzuri kabisa ambazo kwa namna moja au nyingine ungeweza kufanya nini, kuzitumia kwa ajili ya kuendesha huo utalii na ubalozi wako huo ukaufanya ndani ya wilaya yetu, hatimaye wilaya yetu ikainuka na ikawa vizuri kabisa.
Mi ni mkimbiaji mzuri sana mheshimiwa.
Kwa hiyo naam, kama ni mkimbiaji mzuri sana, manake unaweza ukaja na watu wengi tu hapa wa kutusaidia kuona namna nzuri hata wao wenyewe kufanya biashara hiyo, na vitu vingi tu vinatengenezwa.
Ndio. Mm. Sawa.
Na bahati nzuri sasa hizo kazi unazotaka kusaidia, badala ya kununua hivyo vitu Kariakoo, tuna viwanda vingi hapa vinavyozalisha hizo bidhaa ambazo tukikupeleka kama balozi, kama Mtanzania na balozi wangu hapa, kabla mjaanza kujenga darasa, vile vifaa vingi ambavyo vinatengenezwa hapa kwenye wilaya yetu ya Mkuranga tungeweza kuchukua viwandani kwa bei ya kiwandani.
Mm. Haleluya.
Fursa hiyo tunayo, badala ya kuagiza sasa vinunuliwe Kariakoo ndo vije huko hapa. Mabomba ya maji tunazalisha hapa hapa, tuna kiwanda kiko ndani ya wilaya yetu ambacho tunaweza tukanunua kwa bei nafuu sana. Mabati yanatengenezwa hapa kwenye wilaya yetu, simenti inazalishwa ndani ya wilaya yetu, nondo zinazalishwa ndani ya wilaya yetu, gypsum board zinazalishwa ndani ya wilaya yetu, marumaru zinazalishwa ndani ya wilaya yetu.
Kabisa.
Hii wilaya ni kubwa na ina vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza vikatusaidia sana.
Wow. Tutajenga mpaka hoteli sasa.
Luksa kabisa kabisa.
Yeah.
Dar es Salaam sasa hizi iko congested, watu wanashindwa hata kupumua.
Yes.
Huku kuna fursa, huku bado tuna maeneo, tuna miti ambayo mtu anapata hewa safi inayotoka kwenye mti inaingia mwilini mwake.
Mm. Ndio. Nimeona jana.
Dar es Salaam pale ile hewa mnanyang'anyana tu, kila mmoja amepumua, nyingine unachukua aliyopumua mwenzako. Njoo Mkuranga, wekeza Mkuranga, fursa zipo. Na bahati nzuri jana tulikuwa tunafunga maonyesho ya uwekezaji ndani ya mkoa wetu, lakini yalikuwa ni maonyesho ya viwanda, bidhaa tunazozalisha ndani ya viwanda vyetu.
Asante sana. Mm.
Lakini ni vema nikashauri Melbourne, unaweza akatembelea mkoani pia.
Mm. Mm.
Akitembea mkoani pale anaweza akakutana na RC wetu akapata brief ya mkoa mzima ikoje, na akapata kile kitabu ambacho kinaonyesha fursa zilizoko ndani ya mkoa wa Pwani.
Yes. Mm. Tashukuru sana. Asante sana.
Pwani hii ilivyo, unaweza ukaona sasa ukachangia hapa, kuchangia Pwani unachangia nchi nzima.
Ndio.
Walioko hapa hata ndugu zako wa Arusha wako hapa Pwani, haya wanaotoka Kigoma wako hapa Pwani hapa.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweza kusema nikachangie na kule.
Kumbe ukifanikisha hapa automatically umesaidia Watanzania, hujasaidia wilaya ya Mkuranga. Nadhani kwa niaba tena ya wananchi wa wilaya ya Mkuranga na serikali kwa ujumla, niwashukuru sana, niseme karibuni sana, tuko pamoja. Mnapoongelea maji, meneja huyu hapo saizi utakuwa naye mwanzo mwisho, maeneo hayo ambayo unahitaji tutashirikiana vizuri kabisa. Nashukuru sana, karibuni sana, niwatakie siku njema na sherehe njema,
Sio kuvunja serikali, protokali.
wala hujakosea.
Yes.
Okay. Kwanza nitakushukuru sana Mheshimiwa DC.
Yeah.
Tumefanya kazi sisi na DC nafikiri kama tano, wote wametusaidia, lakini DC Sanga tangu tumeanza naye amempa mimi nguvu sana, na kushukuru sana
Asante sana,
Asante sana DC.
sana mheshimiwa.
nashukuru sana, nashukuru sana.
Na kitu ambayo nimefurahi vile vile, yani nataka kusema kweli kweli, huyu DC ambayo anajitoa kweli kweli, eh?
Ah, asante.
Kweli yani zote kazi zangu nafanya hapa,
Nakuombea Mungu zaidi na zaidi.
Ya, hamna neno, hamna neno.
Yeah.
zote kazi nafanya hapa, yeye najua, tunakuja tunaongea naye, tunapanga pamoja, lakini nashukuru sana serikali kuanza RUWASA.
Exactly.
RUWASA nafuatilia sana, yaani najua mkurugenzi mkuu na ni mwanamke, sio
No, mwanamme
mwanaume? Okay, sawa. Anyway, nimefuatilia sana kwa sababu miradi zangu hapa na challenge kubwa sana
na management.
ya management ya maji. Tuna komiti ya maji tunashughulikia, tunaweka, tunatia mkataba, tunaondoka, tukurudi tunaona mambo ana kitu yani mnasikia, nafikiri ame kubrief mheshimiwa wilaya, mkuu ya wilaya ni hivyo.
Hamna kitu. Exactly.
Nashukuru sana, tunafanya kazi pamoja kama amesema mheshimiwa, ni kitu mzuri sana sasa, na kijana yangu hapa ambaye ameanza na kijana ingine ambayo hayupo sasa yuko Marekani, tutaweka nguvu katika yani chama yangu ambaye yeye atakuwa responsible ya Mkuranga.
Mm.
Atakuwa mheshimiwa, ataongea na ofisa zenu hapa, tutaweka kila kitu sasa, tutafanya planning pamoja na Miliam Odemba, tutajua sasa hivi ilikuwa ye na amu yake kubwa sana ni kujenga yani shule yake, lakini challenge kubwa sana Miriam hapa, kama nimemwambie, ni natakiwa nini, what do you call that?
Mm. Mm.
Ya watoto
Kiwanja nilikuwa naomba
Eneo.
We, njoo kesho. Hilo naomba uje kesho, eneo tutakupa sisi.
eneo. Sawa. Mimi mkinipa eneo nitaleta wafadhili, ndio hicho kitu kikubwa.
Nakwambia hivi, eneo la kujenga shule lipo, tutakupa.
Ndio. Asante.
Anzia hapa ofisini.
Haya.
Tutakupa hilo.
Asante sana kwa sababu jana tulikuwa tunaongelea hilo swala na Maria, nikasema sawa, ndio nasaidia na karabati, najenga library. Rafiki yangu Kelly Menge ana karabati pia libraries, maktaba. So kitu kizuri zaidi pia cha foundation yangu, mimi nataka nijenge shule yangu Miliam Odemba School.
Yeah, nzuri sana.
Sasa mkinipa kiwanja, mimi wafadhili ninao, nitawaleta. Naomba nitapata process zote. Nashukuru sana kama mtanipa eneo, nitashukuru sana. Yaani asante sana, asante.
Ni chungu sana hapa ni watoto wasichana wakikuja hapa kufanya boarding kwa mfano, wanakaa katika nyumba ya watu, yani anatokea mambo nyingi sana, yani wanapata yani challenge kubwa sana ni dormitories, no, how do you call that mheshimiwa, yani
Yes. Mm.
Hostel.
hostels.
Mm.
Na mimi vile vile chama yangu na dada yangu na fadhili zingine tuangalia kujenga hostels kwa sababu ni challenge kubwa sana wakina wasichana wanapata mimba haraka, wanapata matatizo.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa hii kitu ambayo ni kitu kuangalia vizuri, na leo tutatembea tuangalia, na kesho tutakuja na furahi mheshimiwa.
Sawa. Kesho nitakuja kwenda kuangalia hilo sehemu tayari, twende na waandishi wa habari wakalione kabisa au
Ni sawa. Sasa hili nipe wiki ili nimpigie simu huyo mwenye eneo alafu tuweze kwenda kuliona.
sawa. Okay, ni kama hekta ngapi?
Nipe 3 zinaweza zikafika hata 10.
10 na standard ni eka.
Shule standard ambayo inaweza kawa na mabweni na nyumba za walimu ni ekari 7.5 na kuendelea.
Ndio, ndio. Sawa.
Kwa hiyo hizo
This is my dream. Yaani hii ndio dream yangu ambayo nataka niache alama.
ni sawa kabisa, lakini na mimi kwa leo kwa sababu najenga na maktaba, Nina shule moja nzuri ilijengwa na wazalendo, tunahitaji turekebishe maktaba.
Ndio, sawa,
Wanangu pale wapo vijana wa kidato cha 5 na cha 6, lakini hawana maktaba.
ndio. Nitaenda kuongea na,
Jengo lilijengwa linahitaji kumaliziwa tu, jengo lipo.
sawa, nitaenda kuongea na rafiki yangu pia na yeye Kaylin, kwa sababu yeye Kaylin yuko kwenye masuala ya kujenga maktaba.
Sawa.
Nitaenda kuzungumza naye kwa sababu sasa hivi niko na African Reflection na Kaylin Mengi ana Nchi ya Baliwe Foundation pia.
Sawa. Sawa.
Nitaenda kuzungumza naye. Tutafanya vitu vikubwa Tanzania.
Haya.
Asante sana mheshimiwa.
Nawashukuru sana, niwatakie siku njema.
Yeah.
Karibu sana.
Thank you very much. Yani, I need a hug.
Nimefurahi na mimi kuja. You are free, you are free. Karibu sana because
I need a hug.
Haya, asante.
Kwa kutoa kiwanja Mkuranga.
Asante, asante sana. Uwe huru kabisa.
Hey.
Huru kabisa kabisa kabisa.
Yeah. Yeah.
Wala haina neno. Karibu. Tunaongelea maendeleo.
Hug ya kiwanja.
Naam, wow.
Asante sana.
Haya, asante sana na mimi nakushukuru sana kwa kuonyesha interest ya kuja kuwekeza Tanzania.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mheshimiwa. Asante.
Kaeni watatu tupige.
Hongera sana. Yeah, okay. There you are.
Yes, akae kati.
Asante.
Okay. Kwa huku kidogo.
Hey, na mimi DC nakuja.
Haya, karibu.
Okay, safi.
Mkuranga oye.
Oye!
Naam. Basi mimi niwashukuru sana.